Jumanne tarehe 1 mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa nasema Ngorongoro uwanjani leo, nusu fainali CECAFA Under 20 ni vita Tottenham Bayern Ulaya. Na habari nyingine nasema mpinzani wa Yanga CAF Oktoba 9, hofu ya tanda Waarabu waingiza timu tano, Arsenal kumtoa Ozil kwa mkopo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Sports Club yahamishia hasira polisi Tanzania. Msimamo, timu hiyo inashika mkia baada ya kushuka dimbani mara moja. Na habari nyingine nasema Virgil van Dijk hawazi ubingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Rukia Aula FIFA. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine nasema Malindi ya tamba, Jones Mchimba waapa kuipeleka Tanzania fainali. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema wapinzani Yanga CAF hawa hapa, wamo Waarabu watano, Waswahili kama wote. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema warejea kimtindo hasira zote VPL. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yafungua ubalozi London. Gigi ampongeza Wema kujipunguza. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Azam zapania kufanya kweli VPL, wachezaji warudi kwa mafungu, Etienne awapa tizi la kufa mtu. Na habari nyingine nasema Simba waanza tambo mapema, kikeke aula. Gazeti Nipashe lenyewe napambwa na habari kubwa inasema Aussems asema sasa ni wakati wa Samba, hakuna na viwango vya wachezaji Simba, huku uongozi ukimshukia Mkude kwa kutoroka, atakiwa kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera atangaza vita mpya ligi kuu. Van Dijk asema ubingwa Liverpool bado mapema. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Zahera apiga bao TFF. Namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mkude Simba kumalizana. Huda athibitisha Diamond Tanasha kupata mtoto. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema kombe la shirikisho, Yanga yashusha presha kimataifa. Na habari nyingine nasema Miraji ya waweka mtegoni nyota kanda Kahata. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mpinzani wa Yanga Sports Club CAF kujulikana kesho, na Simba tayari kuwania medali Doha, vumbi kutimka Ulaya leo. Na habari nyingine nasema AS Kigali yageukia Super Cup. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Kenya yatinga nusu finali under 20 CECAFA. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari mashine hii inakuja Yanga. Dr. Msola akili mkali huyo kutoa Jangwani kwa gharama yoyote ile. Ahidi kusajili vifaa vingine matata. Yupo aliyepiga hat-trick ligi ya mabingwa. Na habari nyingine nasema bosi mpya Mkude hapatoshi. Lewandowski asema Real Madrid. Haya bana. Na habari nyingine nasema TFF yaipa ahueni Yanga VPL. Conte amgeukia Nemanja. Habari nyingine nasema Sanchez atoa mbinu kuiua Barcelona. Solskjaer akubali yaishe. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema amechoka, Solskjaer akubali yaishe, ataka striker mpya Man United. Lewandowski asema Real Madrid nitazekea Bayern Munich. Na Mourinho ajipeleka Real Madrid. Habari kamili kutoka ukurasa wa 14. Sanchez atoa mbinu kuiua Barcelona. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na pambo na habari kubwa inayosema bosi mpya Simba kutembeza panga, kambi yahamishwa. Shirikisho Afrika, Yanga Sports Club kuangukia kwa hawa. Rekodi zake zaipa jeuri kufika mbali. Vita iko kwa Al Masry, Berkane na Wakongo. Habari nyingine nasema mbabe wa Simba apigwa 4. Hawa wamo, sio Makame, hata hawa wametupia. Na habari nyingine nasema UEFA leo Jumanne, Tottenham versus Bayern Munich saa 4 kamili usiku. Pogba mshahara wake ni forward Arsenal. Ghafla mnata Sheva, Kikoti waliamsha. Lipi hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti na pambo na habari kubwa inasema majanga, Messi awatia pressure Barcelona kisa ligi ya mabingwa Ulaya. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Dortmund wakubali Sancho lazima aondoke. Basi ndio gazeti la mwisho. Basi gazeti Mwanaspoti ndio lilihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Na katika tutazame zile katuni katika magazeti haya, ambapo katuni ya kwanza ipo katika gazeti Bingwa ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapo yuko na kocha, kocha anamwambiaje? Wewe ni beki, kwa nini hukabi? Mwagito anajibu anasema, kocha mwenzako naogopa jela ujue. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima ambayo ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na mwanamke wamekaa wametulia hapa. Mwanamke anamwambia siku hizi umekuwa adimu. Wakudata anajibu anasema sana tu. Huyo binti anamuuliza, yule unanywea wapi sasa? Jibu la Wakudata anamwambia mdomoni. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.